Mpaka sasa Dar es Salaam Young Africa ndo klabu iliyocheza mechi nyingi katika timu 16 za Ligi Kuu ya Tanzania Bara, na hii ni kwa mashindano yote iliyoshiriki na ambayo inaendelea kushiriki mpaka sasa. Yanga inaenda kukabiliana na Mbogo Maji, yaani Ihefu ya Mbeya, katika uwanja wa Island Stadium pale Mbarali, uwanja ambao Yanga walipoteza unbeaten yao msimu uliopita. Ihefu ikiwa na Juma Nyoso, mkongwe huyu na anayelifahamu vyema soka la Tanzania, pia Akpani Rafael Daudi Loti ni kati ya wachezaji ambao watatoa mchango mkubwa sana kwa upande wa Ihefu na kutoa changamoto kubwa sana kwa upande wa Yanga kama tu watakuwa timamu kiakili na kimwili pia. Upande wa Yanga, Aucho kawa muhimili wa timu. Nzengeli namuona kuwa mwiba mkali sana dhidi ya Ihefu, na Ihefu wanapaswa kuwa makini sana, huku Aziz Ki akiwa fiti kiakili na kimwili anaweza leta dhahama muda wote katika lango la Ihefu. Msemaji wa Ihefu Peter Andrew yeye amesema na nukuu, "Ihefu ni timu inayofanya maandalizi popote na kwa ajili ya timu yoyote, sio kisa inacheza na Yanga basi tuame Mbeya tuweke kambi sehemu nyingine, hapana. Na kwa mechi hii tumejiandaa kwa mambo mawili tu, yaani kushinda au kudraw na sio kufungwa, na sio kufungwa na Yanga." Ikumbukwe Island Stadium ni machinjioni. Yanga akutoka msimu uliopita hapa na alibwaga pointi tatu zote muhimu na kupoteza unbeaten yao kwa kichapo cha goli 2-1, na baadhi ya timu nyingi hazijawahi kupata ushindi hapa, hivyo Yanga wajiandae kutoa pointi tatu au pointi moja na si vingine. Mwisho wa kunukuu. Ihefu imekuwa ni timu tishio sana wanapoutumia uwanja wa nyumbani, yaani nazungumzia Island ya Stadium, na kuwa timu tishio kwa baadhi ya vilabu ambavyo havijaweza kuchomoka hapo, yaani nazungumzia klabu kama Coastal Union. Asante sana kwa wewe mtazamaji wa CAF TV, usisahau kusubscribe, kukomenti na kulike. Asante.